Nimeamuka.
Ehe.
Haya, ndio huyu niko huku.
Eh.
Tafuta maziwa bwana. Na kabaridi kako.
Fanya kazi mzae.
Kabaridi kako elia hii leo.
Eh, kabaridi iko mingi sana.
Ai, lakini tunatafanya fanya tu.
Eh, sasa mzae, fanya tu kazi, kazi ni kitu ya maana.
Aha.
Unaona hii yenye unafanya?
Eh.
Kazi ni kitu mzuri sana. Ama wewe unaona aje?
Iko sawa.
Mimi jana eh
Iko sawa, tunapata pata maziwa. Eh, angalau leo hakuna maandamano.
eh jana maandamano ilikuwa mingi sana.
Leo iko afadhali. Eh.
Na mimi mara mingi nimewambia vijana, msikwe na mambo mingi na serikali.
Eh. Eh.
Serikali ni watu wa kupeleka pole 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 na wanawafanya wanaacha serikali wanafanya mambo yao.
Eh.
Si ni ukweli?
Eh.
Sasa jana vijana walikuwa na vituko vituko vituko, wengi wakapoteza maisha, wengine wakapata injuries. Si ni ukweli?
Eh. Eh.
Wengine wakapora mali za watu.
Eh.
Na hiyo yote ni dhambi kwa Mungu, si ni ukweli?
Eh.
Sasa wewe hawa vijana, kitu tunaweza waambia, inafaa watafute kazi wafanye, waache kuwa idle.
No ĩkĩoneka video-inĩ rĩ.
Ama ni aje?
Vijana ni wakati wao.
Eh, ni wakati wao.
Kila kitu kinaenda na nyakati.
Kila kitu inaenda nyakati.
Hizi ndio ziko nyakati za hizo vijana, na zitaisha, na wengine watakuja na kingine.
Eh, zitaisha tu. Eh,
Hapo nyuma tulikuwa tunajua maandamano ni ya kina Raila.
eh, huko 1992 huko 90.
Sasa Raila leo na nchi kukuja sasa, kina nani Orengo walikuwa wanachangia maandamano sana.
Eh, mpaka Raila alivaa kanzu.
Sasa leo hao wote maandamano imeisha, ni ya vijana.
Eh, ehe, ndio ya vijana.
Nani alikuwa anajua ni vijana watatokezea?
Hakuna siku hizi nasikia eh,
Hakuna. Kwa hivyo roho ikishika watu imewatembeza wakati huo, imewatembeza wakati huo, na kuna wenye wataenda na hiyo maandamano.
eh, eh, hiyo maandamano.
Kuna watu watakufa nayo na kuna wenye watabaki.
Na kuna wenye watabaki waendelee bado.
Eh,
Juu nasikia sasa hii ni Gen Z, sijui kuna millennium inakuja, sijui generation inakuja mingi sana.
eh, eh, kwenda mbele inaendelea kukuja.
Ehe,
Hata ukiangalia wazee tulikuwa nao, si wameenda?
ehe, wameenda.
Moi yako wapi?
Moi alikufa, walikufa.
Kibaki yako wapi? Si wameenda?
Kenyatta alikufa, eh, Odinga alikufa, na sasa watu wameenda wengi sana.
Kenyatta alikufa. Ah, sio ni hivyo tu, ni hivyo tu. Eh,
Sasa hata hii ya vijana itakuja kuisha.
hii ya vijana itaisha.
Eh, na serikali haishangi.
Eh, haitaendelea. Ah, serikali si ni mwingine ataweka, ataendelea.
Eh, huyu anatoka mwingine anaingia, na dunia inasonga mbele.
Eh, hiyo itaendelea.
Vijana, mtafute kazi, mtafute kazi, mfanye kazi. Ngoja ifike 2027 upige kura, ama ni aje?
Vijana wang'ang'ane, wang'ang'ane, ni generation yao wanaweka vile inastahili.
Ehe, ng'ang'ane. Eh, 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 eh,
Hiyo wakati wao utapita. Na kazi pia mwenye hataki kufanya, wacha ngoja ngoja maandamano.
eh.
Eh,
Angoja maandamano ikuje. Kila maandamano aenda participate.
kama anaona ni maandamano inamletea, si angoje.
Ehe. Sasa wale walikufa jana wengi. Sasa hao si ni hasara kwa familia zao.
Si kawaida.
Eh.
Eh, kawaida hiyo ni hasara obvious.
Wameleta uchungu, wameleta budget mingi, tena wanaenda kuzikwa.
Eh. Hapana, kama ni kijana, baba ataoa mwingine.
Eh. Baba ataoa mwingine.
Eh, alete kijana mwingine.
Eh.
Eh, alafu
Sasa kama miaka imeenda ataleta kijana mwingine aje na miaka imesonga.
ataoa rafiki wa kando aingilie alete mtoto.
Eh. Eh. Oh. Sasa mzae nyinyi basi wewe uko na akili, umeona vitu mingi sana kwa maisha. Umeona vitu mingi. Na wewe uli advise hawa vijana sana. Vijana waende pole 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 pole. Mambo ni pole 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 pole. Juu hata gari ukipeleka mbio sana unapata accident. Ni pole pole tu pole pole tu. Hawa wanaenda mbio. Wanaenda mbio, wanaingia ndani ya town selfie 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 video. Wako kwa video, wako kwa video wanafanya maandamano. Kumbe serikali wataki mambo yao. Sasa jana unasikia tu tua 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 tua. Vijana endeni mfanye kazi. Amuka asubuhi, chukua hata kama ni nini unazafanya, enda ubebe mawe. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Beba mawe ama enda utafute kitu kingine, uoshe hata magari au ufanye kazi yote yenye inaleta pesa. Uache kusumbuana na watu.
Yenye iko hiyo ndio kitu kijana ako na akili timamu anastahili kufanya.
Eh, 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 eh.
Wacha nikuambie, wakati maisha iko ngumu, ni akili inachangamuka, lakini maisha ikikuwa rahisi, akili haitachangamuka.
Iko ngumu. Akili inachangamuka. Eh, haina changamuka.
Kwa hivyo vile maisha, serikali imekazia watu maisha, mtu ako na akili timamu ndiye anachangamuka.
Eh, eh, anachangamuka.
Lakini sasa uletewe kila kitu kila kitu, utachangamuka kweli?
Eh, eh, hauwezi changamuka.
Utafikiria kweli?
Huwezi fikiria.
Si wacha maisha yaende ngumu, watu wafikirie.
Ehe. Watu wafikirie.
Eh, itabidi ufikirie zaidi.
Ndio wajue. Ndio waelewe maana ya maisha.
Eh, naelewa mambo ya na hii maisha itakuwa ngumu bwana.
Bado.
Nilikuambia maisha ya zamani ya Moi, watu walikuwa wanavaa kiatu ambaye kimepakwa kiraka.
Ehe. Imepakwa kiraka.
Rongi ilikuwa inapakwa kiraka bwana.
Mimi nimepiga luku.
Unaomba ndugu yako jirani yako rongi.
Eh.
Sasa siku hizi unaomba.
Mimi siombi.
Unaiona mtu akiomba nguo.
Unaomba aje? Kuna nguo ya chwani.
Zamani ilikuwa ni baiskeli ndio unaendea safari.
Baiskeli. Eh.
Hii simu hazikukuwepo.
Haikukuwepo.
Siku hizi iko pikipiki, unapiga simu mahali unalala, halo.
Ehe.
Niletea unga, niletea sukari, bado unalala.
Eh. Bado unalala.
Halafu unasema maisha ni ngumu, iko wapi ngumu?
Simu pia iko ya mkopa.
Iko wapi simu unapata ya mkoba, TV ni ya mkoba, vipi ni ya mkoba.
Mkopa. TV ni mkopa.
Sasa ni nini maisha iko wapi mbaya?
Hakuna kitu. Juu sasa hata ukiongea na mkopa vizuri, wanawake pia wataweka ya kulipa polepole.
Eh. Hakuna mtu, hakuna serikali itaweza kuja kuletea chakula kwa kitanda, kwa meza,
Eh, kwa meza. Eh. Kila kitu wamerahisisha, imekuwa rahisi sana.
alafu unasema maisha ni ngumu. Hebu niambie mahali iko ngumu,
Eh. Wakati wa Moi hakuna mkopa ilikuwa, hakuna ngumu, hakuna iko.
niambie mahali iko ngumu wapi? Pesa ya mikopo iko. Zamani watu walikuwa wanakopeshwa pesa peke yao, ni watu wako kwa serikali.
Ndio hiyo. Watu ndio kwa serikali.
Siku hizi hata yule yuko kwa serikali unapata pesa ya mkopo ufanyie biashara, isipokuwa kama ni wewe hujui mpango.
Ehe. Ehe. Asela pandi iko.
Eh.
Asela pandi bado iko.
Kila si alileta pesa bwana, mkapewa mkurudisha, alafu
Eh, iko. Unachota pesa. Eh. Safaricom pia imeletwa kwa jasi.
eh, kila kitu iko,
Eh, kila kitu iko. Watu hawache kusumbua serikali, si ndio?
mnasumbua serikali nyinyi bure kabisa.
Ya kazi bure. William Samoei Ruto tangaza kazi bure kabisa, hawa vijana bure kabisa, bure kabisa.
Nyinyi ni bure kabisa, nimewaambia bure vijana ni bure kabisa,
Bibi ni bure, mkoba imeleta bure, unalipa polepole. Watoto ni bure, simu ni bure, chakula ni bure, kila kitu ni bure, hata pikipiki ni bure.
kila kitu ni bure.
Sipairo imeleta pikipiki hapa ya bure, kila kitu ni bure.
Kila kitu ni bure bure.
Vijana wanataka bure gani sasa?
Sasa sijui, angalia nafaa siku hizi kiatu,
Eh? Sasa hivi wanatafuta risasi.